Mtazamaji wa Global TV, ni Jumatano ya Februari 5 mwaka 2025. Taarifa kubwa kwenye habari za michezo ama majukwaa haya ya michezo na burudani ni kuhusiana na sarakasi za wakufunzi ama makocha, hususan kutoka ndani ya kikosi cha mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africans, lakini pia Singida Black Stars, washiriki wengine wa ligi kuu soka Tanzania bara. Jana usiku Young Africans walitangaza rasmi kuachana na kocha wao mkuu Sead Ramovic na kutangaza Mwalin Hamid anachukua nafasi ya Sead Ramovic, kocha huyo wa zamani wa USM Alger, RS Berkane, maeneo mengi kabla ya kufika Singida Black Stars. Sasa umepata nafasi ya kuwasikia mashabiki wa Young Africans wamezungumza mengi kuhusiana na hilo, tukasema isiwe tabu, tunaye shabiki kindakindaki kabisa kutoka Simba, Bwana Mandala, tupate nafasi naye kusikia kutoka kwake amepokea vipi hizi taarifa, maana wao inaonekana kama ndio wanaenjoy zaidi. Mandala, inakuwaje
Fresh ndugu yangu bwana. Kwema, nipo salama, nipo vizuri.
bwana, asubuhi ya leo imekuwaje kwenu?
Asubuhi ya furaha, tumeamka kwa shangwe, kwa furaha kubwa. Wana Simba tuna enjoy tu, unajua. Sisi mwenzetu akipata shida, sisi kwetu furaha. Sisi ndio tulivyo Simba na Yanga. Yaani hakuna cha kuficha. Mabaya Yanga yanayofanyika sisi kwetu kusherehe. Kwa sisi leo tuna sikukuu na hii sherehe ni ya muendelezo, kwa sababu hii wiki, huu mwezi naona tuna sherehe ya muendelezo. Tuna timu yetu inafanya vizuri huku ndugu zetu maanguko yanazidi kuonekana. Walitolewa robo finali, tukio lilofuata ndio kama hili tunaliona kocha anaondoka. Kwa sisi tunazidi kupata furaha na matukio ya Yanga yanayotokea. Si furaha tu ndugu yangu.
Sawa bwana, asubuhi ya leo tumeamka na taarifa ya Singida Black Stars ambao kupitia akaunti yao rasmi mtandao wa kijamii mbalimbali hususan Instagram wameweka taarifa ya kushtushwa na kusikitishwa kwa klabu ya Young Africans kumtangaza kocha wao bila wenyewe wao kufahamu. Wewe ili umelipokeaje?
Ni jambo la kusikitika, yani la kusikitisha kweli, kwa sababu hizi klabu au hizi timu tuna sheria zipo, kuna mifumo ipo. Kama unamhitaji kocha mwenzako au mchezaji, unatakiwa ufuate taratibu, uende upeleke ofa, umsainishe, ndio mfanye nini, umtangaze. Ni kosa kubwa sana kumtangaza kocha ambaye ana mkataba na timu fulani. Kwa hiyo Yanga wanatuonyesha wazi kwamba wao uongozi wao upo serious kiasi gani. Yani uongozi wao naweza nikasema upo low, yani upo chini katika mifumo ya kisheria. Sio mara moja tunaona ya maswala. Kuna kocha KMC pia hivyo hivyo, wakamalizana akatumia ukubwa wao, tunamuona kule Yanga, si ndio? Pia huyu tena hivyo hivyo wanamtambulisha kule, wanatumia ukubwa wao, wanamchukua. Lakini kiukweli sio kitu kizuri. Yanga wanatakiwa wafuate taratibu, kama wanamtaka mchezaji wafuate taratibu, wamsainishe, wamchukue. Na hii inanyosha kidole bodi ya ligi au TFF, kwa sababu Yanga wanafanya matukio ya kujirudia na TFF ndio baba hivi vilabu, yani mlezi wa hivi vilabu. Kwa hiyo wanatakiwa wachukue action, waionyeshe hizi timu wanazofanya hivi, kwa sababu ligi yetu sisi ishakuwa bora. Kwa hiyo watakuwa kuna baadhi ya vitu timu zikifanya uzembe wachukue action. Unamtambulishaje mchezaji ambaye una mkataba naye na ana mkataba na timu fulani?
Mbona nyinyi mliwahi kumtambulisha?
Nani? Nani sisi tulimtambulisha mchezaji, kocha ana mkataba na sisi? Tunamtambulisha mchezaji ana mkataba na sisi au kocha, lakini pia ana mkataba na timu nyingine.
Hivi issue ya Lawi ilikuwaje?
Lawi sisi tulimtambulisha, Lawi tulimtambulisha sawa, na tulianza makubaliano na Coast, ila baadaye tamaa zikaingia za viongozi, ndio ikatokea ilivyotokea, na mazungumzo yalikuwepo. Lakini hii issue ya kocha huyu nadhani hata mwenyewe kusikia kama kuna hata tetesi hujawahi kusikia kama Yanga anamtaka kocha wa Singida. Wewe ulisikia? Hata tetesi hakuna. Hata chochote hakuna. Baada ya kuona jana taarifa inatolewa kwamba Yanga kocha wao anatakiwa sio anaondoka, na wao wakatoa taarifa ya kumthibitisha kweli anaondoka, na kutoa taarifa nyingine humo kwamba wanamtangaza kocha nani wa Singida, ambayo kuna hata klabu ya Singida imeshtushwa. Lakini naiomba Singida isituletee sisi siasa. Tunajua ukaribu wao na Yanga tunaujua. Tunaomba ili swala lifuatiliwe kweli, na Yanga kama adhabu yao ipo ifanyike adhabu yao kupitia TFF, wafuatilie ili swala. Haiwezekani, tunapinga sisi.
Wewe unataka Yanga wapewe adhabu gani?
Waadhibiwe kutokana na vifungu vya sheria vilivyo kumtambulisha mchezaji ambaye sio wako.
Kumuidhinisha mchezaji sio wako au kumsajili mchezaji bila makubaliano na klabu husika ambaye anaocheza. Kwa hiyo inatakiwa Yanga iadhibiwe kulingana na sheria zake za hivyo vipengele.
Bwana semaji lenu linasema huu ndo ubaya ubwela, unajitafsiri sasa kwamba walikuwa wanasema hawajashtuka, sasa wanashtuka.
Wameshtuka sana, na ndio maana hata ukiangalia kwenye taarifa yao leo, baada ya kuandika taarifa kwa umma, wameandika taarifa kwa umma. Haujasoma, hujaiangalia. Hii hapa wameandika taarifa kwa umma. Ngoja nikuonyeshe bwana, si hapa. Kwa hiyo wameshtuka, sio masiara. Kwa hiyo kitu kilicho nini, ngoja nikutafutie bwana, si hapa taarifa kwa umma. Hii hapa. Angalia huko. Taarifa kwa umma, kwa umma. Kwa hiyo hii ni moja ya kutikisika. Ni moja ya ubaya ubwela au mshtuko. Huu ni mshtuko mkubwa Yanga ameupata. Usione wanacheka ndugu yangu, usione Yanga wanacheka, wana maumivu moyoni. Yaani Yanga sasa na yule mgonjwa anaoumwa afu anaficha maradhi. Ushakumwona mgonjwa anaumwa afu anaficha maradhi, ndio Yanga. Yanga wanaficha maradhi. Yanga wana ugonjwa mkubwa lakini wanaficha maradhi. Ila mficha maradhi kifo kitamuumbua. Narudia, Yanga wana ugonjwa mkubwa wanaumwa alafu wanaficha maradhi. Mficha maradhi yoyote kifo kitamuumbua. Kwa hiyo Yanga kifo kitakuja kumuumbua.
Wanasema mbona hata nyinyi mlifukuzaga makocha mfululizo msimu jana?
Kwa hiyo anatuigia sisi.
Msiwaseme kama na nyinyi mliwahi kufanya.
Sisi tunasema kama alishindwa kutusema sisi tunasema. Kwa hiyo kama mimi nimekosea na akosee, sisi tunasema tena tunasema. Na yule kocha hajaondoka. Kocha amemfukuza.
Kosa lake ni.
Hajatakiwa kocha.
Kosa lake ni.
Wachezaji wameandika barua, wachezaji 7 wanataka waondoke kwa sababu ya kocha, hajafurahishwi na kocha. Wachezaji 7 wameandika barua Young Africans, Chama, Aziz Ki na wote wameandika barua wote. Hawamtaki kocha, kocha ananyanyasa, kocha mnyanyasaji. Kumbe ile kauli ya gusa achie twende kwao, kumbe anafanywa wachezaji. Na ndio maana ile kauli hamna mchezaji yote aliyoi posti. Wanafanywa wao, gusa achie twende kwao, kumbe wanafanywa wao. Yanga wanyanyasaji, yani yule kocha ni mnyanyasaji mkubwa. Ndio hivyo ndugu yangu.
Ukiangalia sasa kwa namna mazingira ya mtani yalivyo, majaliwa ya msimu wa ligi kwenu unayaonaje?
Sisi ligi sisi tunachukua ubingwa, watu wa hofu wana Simba. Sisi ubingwa si wa kwetu. Ili uamini kwamba ubingwa wa kwetu, unaona mtafaruku kwa upande wa pili kwa ndugu zetu walivyo, kuna mtafaruku mkubwa. Na ili uwe bingwa lazima ufanye vizuri na mwenzako afanye vibaya. Kwa hiyo siri nao kupeni msojua labda waandishi, huu kweli mimi nimekaga hivi. Ili uwe bingwa lazima ucheze mechi za mwenzako. Na wewe za kwako ucheze. Kwa hiyo ukiona Yanga anachukua ubingwa, unajua anacheza za kwake na za mwenzake za Simba. Ukiona Simba anachukua ubingwa, unajua anacheza za kwake na za mwenzake. Kwa hiyo sisi hapa tunadili nao. Sisi kazi yetu ni kudili nao. Yaani msimu watu waachi salama. Bandika, bandua. Taka usitake, wakiingiza mguu tunaingiza, wakitoa tunatoa. Tunaruka nao. Yaani msimu tunaruka nao juu kama kipepeo hivi tupo wote.
Leo ana mechi na Ken.
Leo wakacheze. Wakacheze mechi yao. Wakacheze, si dua yetu tunaombea tu wapoteze hasara.
Sema mnacheza mechi zao.
Ndio, ndio tunaomba dua.
Weka mtonyo.
Tunaweka dua, si tuweki hela sisi. Mungu tu anawalani basi. Tunamwachia Mungu Allah kwa anawalani basi, shughuli imeisha. Watu wana dhambi, watu wanabaka makocha wa watu, kocha Singida wanambaka, kocha KMC wamembaka. Kwa nini asilaaniwe na Mungu? Leo analaaniwa, leo anasali. Leo tunamwachia Mungu mechi lazima walaaniwe leo. Laana leo wanapata laana pale wanaenda kusali. Utaniambia mimi baadaye kama tutakutana. Utaniambia bwana Mandala ulisema kweli ulijua. Laana wewe zikani ubake makocha wenzako.
Shukrani sana.
Nashukuru.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya Pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna baa maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.